Furaha katika mahafali ya 9 katika shule yetu ya Ibun Jazari. Hakikatan nitumie fursa hii, ndugu wazazi pamoja na wageni wote, kuwakaribisha katika viwanja vyetu vya Ibun Jazari, na hakika mko nyumbani, msijisikie hapa ni nyumbani kwenu, ni nyumbani kwenu hakikatan. Tunaomba pia akina mama kwa watoto, tunaomba utulivu. Tutakuwa na muda mchache sana katika siku ya leo na kuweza kukamilisha ratiba yetu kwa muda ambao tulikuwa tumeupanga. Karibuni sana.
The moment you've all been waiting for. I bring to you our Form 4 graduates, starting off by our Form 4 Boys 2024. You are welcome on stage. Form 4 Boys 2024, you are welcome. Ladies and gentlemen, we are asking for your attention right now. Before we move on further, we know all the parents are excited, all the students are excited, and the graduates are more excited. We have some cards here. Kadi za pongezi. Parents, teachers, students, anyone can get to these cards. For all the females, kadi hizi zinapatikana kwa Swabra, a Form 1 student. To all the females, your cards are there. To all the males, kadi zenu zinapatikana getini. You can all get these cards. Now I have a sample of a card.
Ndugu wazazi na walezi, pia hapa zinapatikana kadi za pongezi katika shule yetu. Unaweza kumtakia kila la khair mwanao, kumtakia ujumbe mwema atakaojihisi vizuri kabisa. Na hapa nina sample ya kadi ya siku ya leo, na ndugu mzazi utaweza kupata kadi hii kwa upande wa girls, na unaweza pia ukaniletea leo mimi nikatoa ujumbe kwa mwanao nikamfikishia akajisikia furaha na amani. Alfaqratu taliya faqratu aghniyatu raqisa yuqaddimuha at-talibatu safi thalith faltatafaddalna mashkuran.
Beautiful and brilliant. I walk educated, I smile educated, I talk educated, and I eat educated. Education. What else on earth can I compare you to? You changed me from being a slave to a master. You changed me from being tribal to a good leader. You changed me from being an evildoer to a God-fearing. All education. You are not heartless like tribalism. In your faith, our needs are unlimited. You bring far people from far ends together. You turn impossibilities to possibilities. Being good is bad, being better is worse, and being the best is the worst. Yes, I know. Oh, yes, I know.
Long journey, but worthy a thing. I want to become an elite and change the darkness to light. I wish to hold on to all my responsibilities, knowledge, skills, and wisdom. Turn people to maturity. Let me educated. Let me respected, because I believe, yes, I do believe education is my security.
A girl with no education is a tool of pleasure. She will suffer, tortured, enslaved beyond measure. She could roam around searching for treasure, while education is the main treasure and life is full of pressure. Most girls are humbled and innocent, but life, oh life, life tortures them to the extent. And who will help them from innocence? So why don't you educate me? I'm not just born to make coffee and tea. My heart pains badly when I say this sadly. I would like to go to school where children get everything to know. You don't know how I feel when I see children carry bags and meals. So at least now let me go to school, for I don't want to be a fool. Then before your parents will glow like pearls, so at least now please educate girls. And who will help them from the innocence?
A girl will help them from the innocence. I am a girl. I am 1 month old and my mother just got to know that I am entering in her world. So I wonder, is my mama happy with the news or she doesn't want me in her world? They want to abort me, kill me. They want a baby boy, another burden like me. My dear mother, listen to me from your heart. My face will bring sunshine on yours. I would add moonlight to your name. Just let me sing songs of the beautiful earth. I will write history and be a legend. Be a mama, mother of the nation, favorite belonging of my dearest father. Just tear me up with school and I will end up in high towers and powers. Give me to the good teachers. I assure you, they will show me light through the night. And so I wonder, in my mother's grave, she wants a he and not a she, and not a burden like me. I am a girl, God's beautiful creation. Step aside, world, a Cleopatra is reborn.
When I was born, there were no celebration. There were negative situation. Everyone's in certain intention. But not my bro. They were pumping my brother. But I knew life is a game, and I was a very good player indeed. Trust me, I was a very good player. I want to talk to the world, to the world wide. I feel like walking. I want to run the street from street to street. I don't fear. I want to fight for girl child abuse. On my knees, on my knees. I am a girl child, God's beautiful creation to the world wide. Oh yes, the world wide. I want to talk. I want to speak to the crowd. I want to make this place. I want to make this world safe for a girl child. I am a girl child, and I'm going to make this world proud.
Years passed after generations and generations where both genders made professions, finishing off with their education. Knowledge, discipline, skills are in orders of the youngsters of today. So what are you scared of, your past or something? Because these teachers are the personifications filled with wisdom and power, building characters and the characterizations.
Status, respect, and fame can be captured. Capabilities are the things that you can never get in the market nor in the charity. Without education, a person is the victim of ignorance. Education can liberate a person from illiteracy and hunger. Without education, courage and determination of no use. So youngsters of today, enjoy today's life.
Goodbyes to all of you, for we have to set ways apart from you. Our bodies remain with no soul as you guys live forever at all. I thought goodbyes will have been delayed, but that's how life always plays. The message of today. Because this year so far had important parts that beat to our hearts. Please forgive us for the things we did wrong, how we wish we had more time on. But I wish we had to turn the flashback mode on to see you guys once more. When you leave, don't carry any hatred along, because your journey has come to an end. The word goodbye, now we want to say, and the spotlight of today lays with your grace. Thank you.
Allah, mashallah, mashallah.
Masha Allah, takbir.
Takbir! One more time, takbir.
بدون إضاعة الوقت، والفقرة التالية فقرة مسرحية أو الفاكهة يقدمها الإخوة، فليتفضلوا مشكورا.
Coming up next is an Arabic play from one of our graduates by the names of...
أخي Lusambo.
You're welcome.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuliopo hapa mbele yenu ni wahitimu wa kidato cha 4. Tuko hapa kwa ajili ya kuwafikishia igizo fupi ambalo linazungumzia kusilimu kwa Thumama radhiyallahu anhu. Ingia katika mji wa Madina, maaskari wakamkamata na kumpeleka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wakamfunga huku akisubiri amri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alayhi wasallam. Wakawa wanajadiliana na wanatamani walau wapewe dakika moja tu juu ya kumwangamiza huyu bwana Thumama ambaye ni adui mkubwa katika dini ya Uislamu. Akaja sahaba Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu na kuwakumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo yanatutaka sisi tusameheane, tusilipe ubaya kwa ubaya, bali tukifanyiwa ubaya tulipe wema. Kufanya hivyo baada ya uadui yanabadilika kuwa ni mapenzi makubwa. Baada ya maskari hao kuambiwa hivyo, wakawa ni wapole na kuwa tayari kutekeleza.
محمدا أن تكرموني بعد أن فعلوا ما فعلت، وإلى هذا تطيعون رسولكم.
أجل، قال الله تعالى: من أطاع الرسول فقد أطاع الله. فاسترح بتكريم مصطفى صلى الله عليه وسلم ولا تخف شيئا، قد أرسل إلينا رسول المصطفى، فاسترح واشرب ولا تخف يا ثمامة. اشرب يا أخي، قل بيمينك يا أخي، لا تأكل، قل بيمينك يا أخي.
Hapa tunawaona maaskari baada ya kuwa tayari wamekuwa wapole na kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunawaona wanakuja kwa Thumama wakiwa wamebeba chakula kikiambatana na maziwa. Wamempelekea Thumama. Thumama akauliza, kimetoka wapi hicho chakula? Wakamwambia hiki chakula kimetoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Akasema, huyu Muhammad ambaye nimemfanyia ubaya katika dini yake, nimeua watu wake, ndo kanifanyia haya. Wakati wapo katika mazungumzo hayo, akaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kumuuliza Thumama ya kwamba ma indaka ya Thumama, unataka kitu?
إن تقتل تقتل ذا دم، وإن تنعم تنعم على شاكر، وإن كنت تريد المال سل.
Hapa tunamuona Thumama baada ya kuulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba anataka nini, anasimama kwa ujasiri na kutoa majibu ya kejeli kabisa kwa kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba nisikilize vizuri ewe Muhammad, ikiwa utaamua kuniua niue, lakini ufahamu ya kwamba huko kuna watu watakuja kulipiza kisasi. Na ikiwa utaamua kuniacha kunisamehe, sawa tu, mimi nitakushukuru, lakini kama una njaa pia una shida ya mali, basi sema tukupatie mali. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hakumjibu chochote Thumama, akawa ameondoka na kumwacha Thumama.
Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. هذا الرجل سبحان الله يتكلم أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم مستكبرا لا يخاف شيئا. أمام رسول الله يتكلم مستكبرا ويقول للرسول: إن قتلت قتلت على ذي دم،
يعني أن خلفه قوم من سيأخذ مساعدته.
وإن تنعم تنعم على ذي شاكر.
نعم، يعني إن عفى عليه الرسول صلى الله عليه وسلم سيكون شاكرا عليه.
فعجبا من أعجاب الدهر.
نعم نعم يا أخي، نعم.
فقال للرسول: وإن كنت تريد المال سل تعطى ما شئت.
يعني إن كان عليه الرسول صلى الله عليه وسلم يريد المال ستجد قيمة كبيرة.
هذا عجيب، إن هذا لشيء عجاب، عجب من أعجاب الدهر.
عجيب، هذا مصيبة. ماذا نفعل
بس لولا قول المصطفى صلى الله عليه وسلم ذلك الرجل الآن لا أدري، لا أدري، ولكن أظن أن الرسول يأتي، فلنسري فلنرجع، الرسول يأتي.
صلى الله عليه وسلم؟ هذا رسول.
Tunawaona maaskari wakiwa wamekaa sasa wanatafakari na kujadiliana juu ya majibu ya kijeuri ambayo Thumama alimjibu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanajaribu kuchambua kiupana zaidi maneno yale aliyoyajibu Thumama, lakini mara anakuja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya pili tena kwa Thumama na kumuuliza Thumama ya kwamba madha turidu ya Thumama, kitu gani unahitaji ewe Thumama? Akasema, nisikilize vizuri ewe Muhammad, sina maneno mengine zaidi ya niliyokuambia mwanzo ya kwamba kama utaamua kuniua niue, lakini wapo watakaokuja kulipiza kisasi. Ikiwa utaamua kunisamehe sawa, takushukuru tu, lakini kama una shida ya mali, unataka pesa, una chochote unataka katika mali, tutakupatia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatoa amri kwa maaskari wale wamwachie Thumama.
Wamwachie huru aende zake. Sasa hapa tunamuona Thumama akiachiwa kwa amri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ya Thumama, laqad amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an natrukak, fadhhab fadhhab la takhla fadhhab.
وهكذا تطلق سراحي بلا فدية ولا عذاب؟ أمر غريب هذا.
Hapa sasa amri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam imeshapita na maaskari wamefungua yule Thumama. Thumama anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hivi ni kweli haya ndo malipo ya mtu mwenye kufanya ubaya? Haya ndo malipo yangu kweli pamoja na mabaya yote niliyoyafanya? Lakini Thumama anaondoka akiwa na wasiwasi, anahisi ni kama kuna mpango ambao upo nyuma ya pazia ambao haufahamu, ambao yupo nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maaskari wake. Tunamuona anaondoka, tuwe makini tuone kinachofuata inshallah.
ثمامة مرة أخرى، يا ثمامة ماذا تريد يا ثمامة؟
يا محمد، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. يا محمد، كنت أخشى أن أسلم من قبل، وكنت أظن أن الناس سيقولون لقد أسلمت بخوفك يا محمد، ولكني أسلمت باختياري يا محمد. يا محمد، إني سأعلن دينك في كل طرق الدنيا يا محمد. يا محمد، اسمعني جيدا. يا محمد، كنت لا أحبك، ولكني الآن أحبك كثيرا يا محمد. يا محمد، كنت لا أحب أهلك وأرضك ودينك، ولكني الآن أحبك كثيرا. يا محمد، إني قد قتلت كثيرا من أصحابك يا محمد، فقل لي يا محمد، ماذا يجب لي يا محمد؟ يا محمد، يا محمد.
الحمد لله، الحمد لله، لقد أعز الله بديننا بالإسلام ثمامة. سنقتل الأعداء برغة فاجتهد يا ثمامة أن تقتل الأعداء بسيفك الذي قتلت المسلمون به. اللهم آمين يا ثمامة، آمين.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Tunamuona Thumama baada ya kuachiwa huru akawa ameondoka kurejea katika mji wake. Lakini akiwa njiani akawa na tafakari, akaona si vyema kufika nyumbani kwanza, akaona bora arejee tena kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamuona anarudi kwa Mtume, maaskari wakataka kumkamata, lakini Thumama akawa ametoa shahada kwa maana ya kwamba akawa amesilimu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, kwa nini haukusilimu tangu mwanzo ewe Thumama? Akasema, niliogopa ningesilimu kwa wakati ule ingeonekana nimesilimu kukuogopa wewe ama kuogopa kifo, lakini nimerudi hapa kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe kusilimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Thumama akawa na wasiwasi na mashaka juu ya mambo ambayo kayafanya kabla. Akasema, hivi inawezekana kweli kusamehewa madhambi yangu? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya kwamba katika Uislamu mtu akitoka katika ukafiri akaingia katika dini ya Uislamu, yale yote aliyotangulia yanafutwa, kwa maana anasamehewa. Thumama tunamuona anachukua ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kwa hakika mali yangu, nguvu yangu na mambo yangu yote nitahakikisha nasimamia katika misingi ya Uislamu, kutetea Uislamu na kumtetea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Igizo letu limeishia hapa, lakini mafunzo yanayopatikana hapa ni mengi. Kubwa ni kwamba kazi ya dawa ni kubwa.
Tumuige Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa kusamehe tunapokosewa. Hii inaweza kuwa ni moja ya njia kubwa sana ya kuwavuta watu kutoka katika upotevu na kuwaleta katika njia ya kheri, kwa sababu Mtume kwa nafasi yake alikuwa na uwezo wa kutoa amri kwa Thumama auliwe ama afanye chochote, lakini akasema mwachieni. Badala yake ikawa imezaa matunda makubwa sana. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar TV.